Is taken together.
In response to climate change and the increasing threat of pests, Kenya Agricultural and Livestock Research Organization, also known as KALRO, has introduced a new variety of certified potato seed that will withstand harsh weather conditions that has gained acceptance in both local and international markets. In Tigoni Potato Seed Hub, agricultural experts emphasize the potential of the new breed in boosting food security. Farmers are now urging stakeholders, including KALRO and the Ministry of Agriculture, to intervene by ensuring proper seed distribution as well as standardized costs of the seeds.
Wengi pande hii wako na mashida mingi na wanazalisha viazi kwa wingi. Kwa hivyo ndio tumewaita wakuje wasome, waone ni nini ambao wanaweza kutatua ile matatizo yao, teknolojia zile zinaweza kawasaidia kutatua zile tatizo za kuzalisha viazi kwa wingi.
Uzuri wa hii variety mpya ambayo kwa jina sasa hatujaipatia jina kwa sababu bado iko kwa process, kwa sasa hii tunaiita IG70 na ni variety mzuri ambayo imetengenezwa hapa na wataalamu wetu ili kutoa mbegu yenye inasaidia mkulima kukabiliana na mambo ya magonjwa yenye huwa inashambulia viazi ikiwa shambani.
Changamoto zenye tuko nazo kwa wakulima wa viazi, ya kwanza, changamoto moja ni kukosa certified seed, that is mbegu ambayo ni safi ya ukulima wa viazi. Changamoto ingine ni kukosa quality inputs, kukosa pesa ya kununua quality inputs ndio waweze kuweka kwa inputs kwa shamba zao. Ningependa waweze kuorganize trainings sana sana huko mashinani because not all farmers wako na access ya kuja kufika hapa. Waweze kuorganize more forums in different counties that are doing potato.
Well, I hope you've been adequately